Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tume langu uko safi kabisa. Bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kabisa, siku ya Jumatano, mwezi hapa wa 11 katika mwaka 2022. Bwana, leo ni tarehe 2 katika mwezi huu hapa wa 11. Bwana, hii hapa ni taarifa nzito kweli kweli, yani katika upande mzima wa Afrika, katika tasnia nzima ya mziki, tumekumbwa na jambo zito kweli kweli kutoka pale nchi zile za Afrika Magharibi, nazungumzia nchi ile pale ya Nigeria. Bwana, hii ni taarifa nzito kweli kweli, lakini pia vile ni taarifa ya majonzi kweli kweli kutoka kwa mtu mzima Davido ama David kutoka pale nchini Nigeria. Bwana, ukizungumzia Davido ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kweli kweli katika game hili la mziki katika nchi za Afrika, lakini pia vile ni moja kati ya wadau wa mziki ambao wanawakilisha vizuri kweli kweli nchi za Afrika katika level zile za kimataifa. Ukizungumzia wasanii wakubwa watatu ama wasanii wakubwa watano katika nchi nzima hizi za Afrika ama bara zima hili la Afrika, basi moja kwa moja Davido atashika namba 3. Baada ya hapo atakuwa namba 2 Wizkid na namba 1 akishika mtu mzima Burna Boy. Sasa hiko hivi, tunafahamu kwamba ukaribu wa wasanii hawa wa Afrika ama Afrika Magharibi na upande mzima huu wa Afrika Mashariki uko vizuri kweli kweli. Yaani wasanii wale wa Afrika Magharibi na upande huu hapa wa Afrika Mashariki basi uko vizuri kweli kweli. Yaani wasanii wa Afrika Mashariki na wasanii wa Afrika Magharibi wanapatana vizuri na wako katika bondi nzuri. Sasa tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamefanya naye kazi mtu mzima Davido, Burna Boy na wengine kibao kutoka nchini ile ya Nigeria. Lakini pia vile tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa wana ushikaji wa kudumu na mtu mzima Davido. Tukumbuke wazi kabisa mwaka 2019 na mwaka 2018 Harmonize na mtu mzima Davido walikuwaga marafiki sana kabla mtu mzima Konde Boy kutoka katika record label ile ya WCB, lakini baada tu ya kutoka katika record label ile ya WCB ushikaji wao ukapungua vizuri, ukapungua kwa kasi kubwa baada tu ya fitna kutoka mtu mzima Diamond Platnumz kwenda kuwapeleka fitna kwa mtu mzima Davido, ili mradi tu mtu mzima Harmonize asifike mbali, lakini pia vile asipate collab za watu wa nje na watu wakubwa katika bara hili zima la Afrika. Sasa iko hivi, tunafahamu kwamba jana mtoto wa Davido pamoja na Chioma, nazungumzia hapa Davido na mke wake ama mpenzi wake Chioma, walipata taarifa nzito kweli kweli ya kupotelewa ama mtoto wao Ifeanyi Adeleke kupoteza maisha akiwa anaogelea katika swimming pool yao akiwa pale nyumbani. Wana iko hivi, uangalizi ulikuwa ni mdogo na tunafahamu kwamba mtoto yule alikuwa na miaka 4 anaitwa Ifeanyi Adeleke mwenye miaka 4. Tunafahamu kwamba mtu mzima huyu hapa Davido na Chioma akiwa mpenzi wake walikuwa ndani, lakini yeye mtoto alikuwa nje akiwa na enjoy pamoja na wenzake. Hivyo basi aliweza kuogelea katika swimming pool lao, lakini kama unaweza kujua swimming pool jinsi alivyo kwamba kuna sehemu kile tunavyozidi kwenda kina ndio kinazidi kuongezeka, yani kadri unavyozidi kwenda kina ndio kinazidi kuongezeka. Sasa mtoto huyu wa Davido na Chioma anaitwa Ifeanyi Adeleke aliogelea na kutoka katika upande mdogo ama kwenye kina kidogo na kuelekea katika kina kirefu, ndio maana hapo yakamkuta umauti. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa ni tafrani kwelikweli katika nchi ile Nigeria, yani mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. Yani jiji zima ama nchi nzima ya Nigeria imekumbwa na kilio kikubwa cha kupotelewa mtoto wa superstar wao, namzungumzia Davido. Mtoto huyu anaitwa Ifeanyi Adeleke, mtoto wa Davido pamoja na Chioma mrembo kutoka pale nchini Nigeria. Sasa ni kwamba watu wa Afrika Mashariki wakiongozwa na Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba wametoa pole, lakini pia vitu tunafahamu kwamba ukaribu wa Harmonize na mtu mzima Davido Ni ukaribu wao kwa wa hali ya juu. Hivyo basi watu wanasema kwamba na wanapendekeza kwamba itakuwa vizuri kama mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa akifika eneo la tukio katika wiki hii hapa, ili mradi tu aweze kushiriki na kuwakilisha wasanii wote wa Afrika Mashariki katika msiba wa mtoto huyu hapa mwenye jina la Ifeanyi Adeleke mwenye umri wa miaka 4, mtoto wa Davido pamoja na mrembo kutoka pale nchini Nigeria anaitwa Chioma. Bwana, wadau wamependekeza kwamba Afrika Mashariki nzima na wasanii wote wa Afrika Mashariki waongozwe na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa kuwakilisha katika msiba huu hapa mzito kweli kweli katika nchi ile pale ya Nigeria, msiba wa mtoto wa Davido pamoja na Chioma. Bwana, wadau wamependekeza hivyo, lakini hata wewe mwenyewe una maoni yako pia, unaweza kusema kwamba ni nani aweze kuwakilisha katika nchi za Afrika Mashariki ama katika nchi nzima ya Tanzania. Ni nani unaona anafaa kati ya wasanii hawa ambao wanapatikana katika nchi nzima ya Tanzania aweze kuwakilisha wasanii wote ambao wapo katika nchi hii ya Tanzania katika msiba huo wa Ifeanyi Adeleke mtoto wa Davido pamoja na Chioma. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hivyo basi watu sasa hivi wanaenda kuomboleza, yani nchi nzima ya Nigeria wapo katika majonzi mazito kweli kweli. Na sisi huku tunajiandaa vizuri tu kwa ajili ya kupata kile ambacho kinatokea katika maeneo yale ya nchi hii ya Nigeria, ili mradi usiweze kupitwa na chochote ambacho kitaweza kutokea katika msiba huu hapa wa Ifeanyi Adeleke mtoto wa Davido pamoja na Chioma. Mambo ni moto kweli kweli. Alikuwa ni mtoto wa kiume mwenye takribani miaka 4 katika nchi ile pale ya Nigeria. Bwana, mtoto huyo ndio kama hivyo mauti umemkuta, lakini ni mapenzi ya Mungu. Yani yote yanayotokea katika dunia hii ni mapenzi ya Mungu. Basi wadau wanaomba radhi na wanataka mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa aweze kuwakilisha wasanii wote wa Afrika Mashariki kwenda kuhudhuria msiba huo hapa mkubwa kweli kweli na msiba huo hapa mzito kweli kweli wa Davido na Chioma kuhusu mtoto wao Ifeanyi Adeleke. Bwana, ukipita katika peji nzima ya Instagram ukisearch David Ifeanyi Adeleke, basi moja kwa moja itakupeleka kwenye akaunti ya mtoto huyu hapa ambaye mwenye takriban miaka 4, naweza kuona picha zake, lakini pia vile nimekuwekea picha zake hapo kuangalia vizuri nini ambacho alikuwa nacho special mtoto huyu hapa wa Davido kutoka pale nchini na Nigeria. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Basi sasa hivi tupo katika majonzi makubwa katika bara zima hili hapa la Afrika, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba katika nchi zile za Marekani ama katika bara lile la Ulaya tunafahamu kwamba Lapa Offset kutoka kwenye kundi la Migos ameweza kupigwa risasi na kuweza kufariki dunia papo hapo baada ya kupigwa na risasi na watu wasiojulikana katika nchi ile pale ya Marekani. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, yani sasa hivi watu wamekuwa wanafariki, lakini yote ni mipango ya Mungu na yote ni kazi ya Mola. Mambo ni hivyo bwana, lakini ndio kama hivyo, cha msingi ni kukaa na sisi kila siku na nitakuletea chochote ambacho kinaendelea katika msiba ule pale wa Davido na Chioma kuhusu mtoto wao Ifeanyi Adeleke. Bwana, cha msingi ndio comment yako, lakini pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.